Ni hii. Raila Amolo Odinga akienda kwanza, Wakisii hawana namba katika Kenya yetu. Wakisii hawana value katika Kenya yetu. So Kisii asikuja hapa, Kisii asikuja hapa anasema eti sisi kama watu wa Nyanza ni wajinga. Bana, we are not fools. I can't withdraw. Na yeye amesema si ah. So ningependa kusema hivi. Raila Amolo Odinga akienda AU, yeye atapita 100%. Ana compete Ana nani ana compete na Raila Amolo Odinga? So mtu asikuje hapa aanze kudismiss Raila Amolo Odinga. Baba, ukienda huko upass, na usipopass ubaki huko, ukae citizen wa huko. Hatutaki failures. This time round enda na upite. Umesikia? Na this time round baba pia asipopita, maandamano tunaenda ya national, tunapanda tu ndege tukienda maandamano. Lakini Raila Amolo Odinga, mimi I wish you the best, najua utapass kwa sababu unajua baba ni baba tu. Atapita hiyo kiti ya AU. Hakuna mtu ana compete na Raila Amolo Odinga, hakuna. Na Raila Amolo Odinga akienda, tunabaki na mashujaa pia wako huku Kenya. Wenye wanasema eti Raila Amolo Odinga akienda ati hakuna mtu mwenye atatukomboa, wako. Tuko na Kalonzo, tuko na wakina Edwin Sifuna, watu wako. So watu msidharau Kalonzo pia. Kalonzo pia kuna nguvu tu kama mwanaume. Na yeye pia anaweza endesha tu hii Kenya jinsi William Samoei Ruto pia anaendesha, jinsi Raila Amolo Odinga pia ameendesha. So tuwacheni hizi baldadas na thick will things. So nikienda kwa madengine, Kawira Mwangaza. Unajua huyu mama tumemtetea sana. Mimi ningependa kuambia Kawira Mwangaza, wewe pia wacha rudeness. Unasikia? Fanya kazi na ma MCAs. Na MCAs ndio wakitaka corruption toka, usikubali. Ma MCAs ni wajinga sana. Hakuna venye munaweza impeach huyu mama five times. Kila saa munapeleka motion yake. Ndio maana High Court imekataa. Ikasema hizo ni nonsense things. They will not allow. They will not associate with such things. So mimi nashukuru High Court kukataa hiyo mambo ya Kawira kuimpeachiwa na rudi ofisini. Na Kawira 2027 usiende na huyo megalomania deputy president. Hakuna kama mwanaume hawezi stand na mwanamke na boss wake. Unajua gavana ndio boss wa deputy governor. Hawezi hata tetea umama. Anaacha huyo mama anakandamizwa. Hawezi ongelea niaba ya huyo mama. It means alikuwa anataka huyo mama kuimpeach na ndio yeye aingie. Those are stupid things. Huyo deputy president aende na wamama waheshimiwe. Wamama waheshimiwe. Sisi kama watu wa Nyanza tuko na mama wetu pia, na tutampea kiti na atapita, na mtu mwenye atamsumbua hiyo 2027 tutapita naye. So wamama kama wakina Honorable Elizabeth, tunajua tuko na nyinyi 2027 na mutapita na tuko na nyinyi back to back. Asanteni. Ongea, ongea.